Na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa kubwa iliyotufikia hivi punde zinasema kuwa klabu ya Simba imetoa tamko zito baada ya mchezo wao kuahirishwa ambao watakiwa kucheza jana baada ya TFF, bodi ya ligi na serikali kusogeza mbele masaa mawili ya mchezo wao baina ya Simba dhidi ya Yanga. Kwa hiyo Simba kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram wameweza kuandika taarifa nzito iliyoshiba kimaandishi, ambapo kikubwa kabisa wanaituhumu Yanga kwamba waligomea mchezo na wanastahili kushushwa daraja. Niweze kusomea tu taarifa hii ambayo waliweza kuiposti timu ya Simba katika ukurasa wao rasmi wa Instagram. Wanasema kwamba mnamo majira ya saa 7 mchana tulipokea simu kutoka bodi ya ligi na shirikisho la soka Tanzania TFF ikitueleza kuhusu mapendekezo ya kuahirishwa kwa mchezo huo kutokana na maelekezo ya serikali. Muda mfupi baadaye tulipokea taarifa rasmi ya kimaandishi juu ya uamuzi huo kutoka kwenye mamlaka hizo zinazosimamia mchezo wa soka nchini. Pamoja na kusikitishwa na uamuzi huo, sisi kama club tulikubali, hasa kwa kuzingatia kwamba wote tunafanya shughuli zetu chini ya mamlaka hizo, na tunaamini kwamba kama wameamua kuchukua hatua hiyo basi wanazo sababu ya msingi, hatukuhoji. Tulitaarifiwa kwamba wenzetu Yanga nao walikuwa wamepata taarifa kama hiyo, ambapo walikubaliana na muda mpya na wa mchezo kuanza. Katika kuheshimu na kutekeleza mabadiliko yale, tulibadili ratiba zetu za ndani ikiwemo kusogeza mbele muda na wa kupeleka timu uwanjani. Hata hivyo, tulipofika uwanjani tulianza taratibu zote za kimchezo mbele ya wasimamizi wa mchezo akiwemo General Coordinator. Ghafla saa 12 tulitaarifiwa kwamba mchezo umeahirishwa na hatukupewa sababu yoyote ya msingi inayohusiana na hamirisho hilo. Tulishindwa kuelewa sababu ni nini, hasa tukizingatia kwamba maelekezo tuliyokuwa nayo kutoka bodi ya ligi yalihusu kusogezwa mbele kwa muda wa mchezo kuanza kama ilivyokuwa imeelekezwa na serikali. Mkanganyiko huo ulifanya tujiulize hii suala la kuahirisha mchezo limetokea wapi, lakini hatukupata majibu. Sote tunajua kitendo kilichofanywa na Yanga tafsiri yake ni kwamba wamegomea mchezo na adhabu yake ni kushushwa madaraja mawili na Simba kunufaika kwa kupewa alama 3 na magoli mawili. Mbali na hayo, pia kitendo chao ni sawa na usaliti wa nchi na serikali ambayo ilitoa maelekezo maalum kusogeza mechi kwa masaa mawili zaidi. Hivyo basi, kwa upande wetu tunaamini hairisho lile la mechi ilifanywa na makusudi na bodi ya ligi kwa nia ya kuipendelea Yanga ambayo ilipaswa itii maagizo yao na ya TFF juu ya muda kwa kuanza kwa mechi kama ilivyoelekezwa na serikali na kisha kutujulisha sisi. Simba imesikitishwa sana na uamuzi huo wa bodi ya ligi ambao unaonyesha dhamira ovu juu ya klabu yetu, na jambo jingine linaloongeza mashaka katika kadhia hii ni kuiruhusu Yanga kuingia uwanjani kinyume na utaratibu wa muda maalum ulioruhusiwa na klabu kuanza mchezo husika. Simba Sports Club inaliona jambo hili limeratibiwa kinazi na bodi ya ligi na inaomba vyombo vyetu husika vilichunguze kiundani ili kubaini ukweli wake. Sisi tunajiuliza, hivi bodi ya ligi, TFF na serikali havina nguvu ya kimaamuzi kwa klabu ya mpira hadi igomee maelekezo yake, na kisha bodi ya ligi ipange maelekezo ya serikali yasogeze muda wa kuanza mechi na yenyewe iamue kuahirisha mchezo bila kuzingatia athari zinazoweza kujitokeza? Hilo ni swali la Simba kwa bodi ya ligi, TFF na serikali. Klabu yetu imeamua kuzingatia kuziandikia barua mamlaka husika ili kupata ukweli wa jambo hili na baadaye ikiwezekana zichukue hatua stahiki.
Wameandika hapa mwisho. Na wameweza kumalizia kusema kwamba tunawapa pole washabiki wetu, wanachama wapenda soka na Watanzania wote kwa ujumla na misukosuko yote ya jana, na tunaamini mamlaka zitatoa maelekezo ya kumaliza jambo hili kwa haki bila kumwonea au kumpendelea yeyote yule. Tunawasihi washabiki wetu kuwa watulivu katika kipindi hiki. Tunaamini haki yetu itapatikana. Hii imetolewa na idara ya habari ya Simba Sports Club. Hiyo ndio taarifa nzito na iliyoshiba ya klabu ya Simba kwa bodi ya ligi na TFF baada ya kuweza kuiahirisha mechi hii. Na ilikuwa tu Simba iliweza kuwatuhumu klabu ya Yanga kugomea mchezo ambao ulitakiwa kufanyika. Kupitia barua yao, klabu ya Simba imesema kwa kitendo hicho cha Yanga kitafsiri kwa kumegomea mchezoni, adhabu yake ni kushushwa madaraja mawili na Simba kunufaika kupata pointi 3 na magoli mawili. Sasa hapo Simba wametoa tamko lao rasmi kabisa. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.